Shalom ndugu wasikilizaji, basi ni furaha, ni shangwe kwa kuwa Mungu ametupa uzima wa mwili na roho, na mpaka hivi tunajua kabisa tunao ulinzi wa Mungu, maana tumepewa malaika wa kutulinda, maana wanafanya kama kituo wakituzungukia ili waweze kutuokoa na yule mwovu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 34 na ule mstari wa 7. Kwa ndugu msikilizaji, naomba usikilize vizuri. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaweza, ni mkuu na anatupenda sana, na hata wewe anakupenda. Kwa kuwa umekubali kusikiliza maneno ya Mungu, basi uyapokee na uyafanyie kazi ili uweze kuwa mmoja wa familia ya Mungu katika ufalme wa Mungu. Mungu ndicho anachokipenda. Mungu anapenda wote tuweze kuwa katika ule ufalme wake, tuweze kumjua hakika katika kweli yote. Na kama vile wale ambao waliotutangulia, mitume kama kina Paulo, mitume kama kina Mathayo, kina Yakobo na wengine waliweza kusimama pamoja naye na mpaka wakamaliza maisha yao duniani kwa ushuhuda mzuri, shuhuda mwema. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vilivyo vyema, kwa hiyo sasa naikimbilia taji, maana anajua kwamba imani yake ameilinda, ameweza kumtumikia Mungu katika mazingira ya aina tofauti, wakati wa raha na wakati wa shida aliweza kusimama. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hata wewe tunapojifunza neno la Mungu tunaona kwamba linatufundisha kwamba tuweze kusimama na sisi tuungane na wale mitume wa kwanza, wale kanisa la kwanza, kama ambavyo waliweza kumhubiri Yesu na waliweza kusimama na kufanya kazi zile za kimungu na wakafanikiwa. Ndugu, hata wewe simama na Yesu Kristo katika ulimwengu huu ambao unafika mwisho. Ni dunia ambayo inaonyesha mwisho wake unakaribia. Maana watu wengi tazama, wameipenda fedha kuliko hata kumpenda Mungu. Kama ambavyo katika Biblia imeandikwa kuwa katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Watu wengi watakuwa wanapenda mambo yanayopendeza ya hapa duniani kuliko kuangalia yale ambayo yameandaliwa mbinguni. Ni kweli yaliyoandaliwa mbinguni ni mazuri kuliko haya ambayo tunaona duniani. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia juu, kama vile Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 ameelezea kwamba tuyainue macho yetu tuangalie juu, kwa kuwa tuyafikiri yale yaliyoko juu, kwa kuwa kule juu ndiko ambako amewekeza kila kitu kwa ajili yetu, ndio hatima yetu iko kule. Sasa ndugu msikilizaji, hebu jitenge na dunia, jitenge na dhambi. Sisemi kwamba ujitenge na dunia, usiishi duniani, unajitenga na maovu ambayo shetani ameyaleta duniani. Ni kwamba katika dunia ameweka shetani watumishi wake, mawakala wake wengi sana, ambao anajua tayari anawanufaisha kwa namna moja au nyingine, ili waweze kumtumikia na ili waweze kufanya kazi ile ambayo watu wengi wasiende mbinguni. Lakini kusudi la Mungu sio hilo. Mungu anapenda sisi sote tuweze kujiandaa na ule ujio wa Yesu Kristo, ambao tunajua Yesu yuko mlangoni, anakuja na taji kumlipa kila mmoja kwa kadri alivyofanya kazi. Mtu hawezi kulipwa kitu ambacho hajakifanyia kazi. Na hata hivyo tunajua kwamba Mungu anawapenda wale wanaompenda kwa bidii. Kwa hiyo ndugu, usimame imara, umtumikie Mungu, umpokee, ujitenge na dhambi za ulimwengu huu ambazo sasa hivi zimezagaa, yani ni zinamtafuta mtu, zinamwotea mtu ili aweze kuzitenda na tayari amtumikie shetani. Kwa nini kuingia upande huo wakati unajua siku zimekwisha? Dunia ya leo, ishara nyingi zinaonyesha kwamba Yesu anarudi. Tangu miaka ya 2000 Yesu alipokuwa duniani aliweza kuonyesha dalili na ishara za kurudi kwake. Hakuweza kusema ni siku gani ambaye atakuja, lakini ishara tunaona kabisa alizionyesha, aliweza kuelezea katika ile Mathayo 24, Mathayo 25, ameweza kuonyesha kwamba ni wakati gani ambao atarudi. Na ndugu, kwa kuangalia zile ishara ni kwamba dunia ya leo imebaki, ishara zote zimeshatendeka. Na kwa kuwa zimeshatendeka, sasa wewe unangoja nini? Mbona unachelewa?
Mbona unachelewa chelewa? Ni vyema uchukue hatua kwamba umtumikie Mungu kwa bidii ili siku ile atakapokuja basi akukute na wewe uko tayari, kama vile wale wanawali 10 ambavyo sasa tunasoma katika ile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25 mstari wa kwanza na kuendelea pale, ambapo tunaona wale wanawali 10 wanafanana na ule ufalme wa Mungu. Tazama, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Sasa wote walitwaa taa zao wakaenda kumsubiri bwana harusi usiku, na wale watano wenye busara wao walitwaa taa zao zikiwa na mafuta, halafu na akiba walikuwa nayo. Na wale wapumbavu walitwaa taa zao zilikuwa na mafuta lakini hawakuwa na yale ya akiba. Sasa walipofika pale wakati wanamsubiri bwana harusi usiku, ndipo ambapo bwana harusi alipokuja usiku, aliposhuka ndipo watu walikuwa wameshasinzia na tayari sasa watu walikuwa wamekesha, wakawa wanawaamsha, jamani, bwana harusi anakuja, bwana harusi anakuja. Sasa wale wapumbavu taa zao zilikuwa zimeisha mafuta, lakini wale wenye busara walikuwa na mafuta kwenye taa zao, lakini wana mafuta ya akiba. Kwa hiyo bwana harusi alipokuja, yeye walichukua yale mafuta wakaongeza kwenye taa zao na taa zikaanza kuwaka. Sasa zilipoendelea kuwaka, ndipo bwana harusi yeye anakuja, na wale wapumbavu wakaanza kuwaomba mafuta wale wenye busara watano. Wanasema tusaidieni mafuta. Wakasema hapana, mafuta tulio nayo sisi yanatutosha sisi tu, anatutosha sisi tu, hatuwezi tukawapa na nyinyi pia haya mafuta. Kila mmoja alipaswa abebe mafuta ya kutosha. Akasema labda kwa kuwasaidia tu muende nje, mkatafute huko kwa wauzao, huko mtapata wanakoyauza, alafu watawapa, mtaweka. Na pindi walipotoka kwenda kutafuta yale mafuta, ndio bwana harusi akafika, ikawa furaha na shangwe na nderemo na vigeregere, ikawa furaha kubwa sana. Na tayari akawaambia wafunge, asiwepo mtu wa kutoka wala wa kuingia. Sasa wale ndugu watano walikuwa wapumbavu, wale wanawali walipata mafuta haijulikani, lakini walirudi walikuta mlango umefungwa, kulikuwa haiwezekani tena kufunguliwa. Sasa ikawa ni kilio na kusaga meno. Sasa uwe kati ya wale wanawali watano, wale wenye busara ambao walibeba mafuta na mafuta ya akiba pia. Nini maana yake? Ni kwamba Roho Mtakatifu tumuhitaji sana ajae ndani ya mioyo yetu, maana anajaa ni wa viwango, ni wa viwango. Angalia aliposhuka kipindi kile cha siku ya Pentecost, wakati ule watu 120 walipokuwa wamemsubiri, wakati Yesu amepaa. Alipo siku hiyo ameshuka katika ile Matendo sura ile ya 2, ukisoma mstari wa kwanza na kuendelea pale, utakuta siku ya ameshuka, alishuka akajaa kwa kila mmoja. Walikuwa 120, kila mmoja alijaa Roho Mtakatifu, akanena kwa lugha, akanena kwa lugha kwa ujasiri na kiasi ambacho watu hawakutarajia. Na watu wengine wale mataifa walikasikia kwa lugha zao zikisemwa mule na wale wanafunzi wa Yesu. Wakaenda, walikuwepo Waarabu, walikuwa watu wametoka Afrika, wengine wametoka wapi, sehemu mbalimbali. Na waliposikia zile lugha zinatamkwa, basi ndipo ambapo akasema, mbona hawa watu wananena lugha zetu nao sio kabila zetu? Wakaanza kuwa na wasiwasi, wakasema hawa watu ni warevi, watakuwa wameshalewa. Lakini tunaona baadaye Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu aliweza kuwahubiri, akawaambia kwamba haya mnavyoona haya yanatokea ni yalinenwa na manabii. Nabii Yoeli alinena katika ile Yoeli sura ile ya 2 na ule mstari wa 25 mpaka ule 28, sema Roho atamwaga Roho Mtakatifu. Na ndivyo ilivyotokea, watu walimwagiwa Roho Mtakatifu. Tazama sasa wote wakawa jaa nguvu ya Roho Mtakatifu, na akawaambia maneno mengi kuhusu Mungu na kuhusu Roho Mtakatifu. Na ndipo watu walipopokea wakaona ni ya kweli, ni amini na kweli. Watu wengi wakaamini na wakaamua kumpokea Yesu, wakawa watu 3,000 wamekubali kumpokea Yesu, na tayari ongezeko la watu waliomwamini Yesu likawa limeendelea. Huyu Roho Mtakatifu ndiye msaada tu ambao tumepewa. Hakuna mwingine ambaye hapa duniani tumepewa aweze kutusaidia katika maisha yote ambayo tunaweza tukamwona Mungu. Ni yeye peke yake ambaye tumepewa, akijaa ndani yetu hata anaweza kutuombea kwa roho ya kuugua, kama ambavyo imeandikwa katika Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26 kwamba yeye Roho Mtakatifu hutuombea kwa roho ya kuugua akilia Aba, ili Mungu aweze kutusaidia. Hatuwezi kuomba vile itupasavyo, lakini yeye akituombea atatuombea mbele za Mungu vile ambavyo anavyopenda Mungu, na halafu tuweze kusimama. Tunaona Roho Mtakatifu, hata Biblia imesema, imeenda mbali zaidi na kusema Mungu mwenyewe ni Roho. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 24 anasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama hauna roho huwezi kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu yuko katika roho. Utamwabudu Mungu katika mwili, lakini hutampata kwa sababu yeye anapatikana katika roho, kwa kuwa Mungu ni roho. Na kwa kuwa ni hivyo, ndugu msikilizaji, unapaswa kusimama na Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako yote, ili siku moja huyu huyu ndiye atakayekuongoza hata katika siku ile ya mwisho, ndiye atakayekufikisha katika ufalme wa Mungu. Tumeachiwa yuko hapa duniani, anaendelea kutuombea, na Yesu naye anaendelea kutuombea kule mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Baba, kama ambavyo amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba akituombea siku zote za maisha yetu, ili tusiweze kupotea, maana alitupata kwa gharama kubwa. Kwa hiyo hakubali tuweze kurudi nyuma. Simama na Roho Mtakatifu, simama na utakatifu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Yeye anapenda sisi watoto tuwe watakatifu, maana kwa kuwa yeye ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu. Tusijiingize kwenye unajisi wa dunia ambao huo ni wa kumpendeza shetani. Shetani anapendelea na kuchekelea pale ambapo ataona mwanadamu anakesha, analewa, anakesha, anazini, anakesha katika mambo ya uchawi, anakesha katika mambo ambayo ni ya kumshukiza Mungu. Sisi tukeshe na Mungu wetu wa mbinguni, kwa kuwa siku zetu zinaenda sana, na tunajua kwamba tulimtumikia shetani kipindi kile cha nyuma, pale ambapo tulikuwa bado hatujampokea Yesu, na ilitosha kwa kipindi kile, ilitosha. Sasa kwa kuwa umeamua kumfuata Yesu, kaza mwendo, simama kwa bidii, muombe Mungu, soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, kwa kuwa Mungu anapatikana katika mambo hayo. Lisome neno la Mungu mchana na usiku, kama ambavyo Mungu alimwambia Joshua katika ile kitabu cha Joshua sura ya kwanza na ule mstari ule wa 5 mpaka ule wa 8. Anasema tafakari neno la Mungu usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa katika njia yako unayoendea, na ndipo ambapo utastawi sana. Kwa hiyo neno la Mungu, usiwe ukiona unataka kusoma neno la Mungu na kuwa mvivu, basi ujue tayari shetani yuko nyuma ya jambo hilo. Hapendi kabisa wewe uweze kusimama na neno lile ukaitafakari, maana neno ndiyo Mungu mwenyewe. Mungu anapatikana katika neno. Katika dunia hii kwa urahisi kabisa Mungu amejidhihirisha kwenye neno lake. Yeye, maana yeye kwa kuwa ni neno, kwa hiyo sasa unakuwa na neno la Mungu, unapolitafakari basi tayari unatafakari yeye mwenyewe. Na hili neno hili ndilo ambalo Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, wakati Yesu anajaribiwa pale mlimani, alikuwa akijaribiwa na shetani na Ibilisi. Maana alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Alimuona Yesu ana njaa, akasema kama wewe ni mwana wa Mungu, basi chukua jiwe hili ulibadilishe liwe mkate. Ukishakuwa mkate halafu ule. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Maana yake lile neno linafanyika kuwa chakula. Likifanyika kuwa chakula ndani yako, basi yule roho zetu zilizo ndani zinakula chakula cha Mungu ambacho ni neno la Mungu. Pasipo hilo, basi unajua mtu tayari anaishi bila chakula. Na nini kinachokuja kutokea kama mtu chakula hajara katika ulimwengu wa roho? Basi anakufa. Kama vile ambavyo katika mwili mtu asipokula chakula anakufa. Maana hawi na nguvu, anakuwa dhaifu. Hata katika roho mtu kama hajala chakula ambacho neno la Mungu, huwa naye anakuwa dhaifu na mwisho anakufa kiroho. Wapo wengi ambao wamekufa kiroho na wanatembea duniani wanaonekana wako hai. Hata katika Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 6 unasema kwamba mtu asiyejizuia amekwisha kufa ingawa yu hai. Anaonekana anatembea, anaonekana na anafanya kazi, anafanya mambo ya duniani haya na yale, lakini kwa kuwa hajizuii basi anakuwa ameshakufa. Lakini sio mpango wa Mungu, huu ni mpango wa shetani. Mungu anaishi katika uhai. Mungu ni uzima, uzima wa milele. Kwa kuwa ni uzima, yeye anapenda sisi sote tusimame, tuishi katika ule uzima ambao ametuletea wa neno la Mungu. Tule neno la Mungu, tena tule tushibe kabisa. Tulitafakari mchana, tulitafakari hata usiku, ili tuweze kuwa na afya Tuweze kustawi na tufanikiwe katika neno hilo. Ni kweli kabisa neno la Mungu ndilo linaloweza kutufikisha kwenye mafanikio yaliyo ya kweli, yasiyo ya ubabaishaji. Shetani naye analeta mafanikio yake, lakini yale ni mazingaombwe tu ambayo muda wowote yanapotea na mtu anabaki anashangaa, na huyo mtu akifa anayemtumikia anaendelea, anakwenda katika ile adhabu na hukumu ya Mungu ambayo ni ya milele. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wewe ungali bado uko hai, unaweza ukatubu dhambi zako. Ni afadhali utubu dhambi zako, angalia ni wapi unakosea. Kwa sababu shahidi wa maisha ya mwanadamu ni yeye mwenyewe. Ndugu msikilizaji, unayesikia ujumbe huu, mshahidi wa maisha yako si mwingine, ni wewe mwenyewe. Dhambi unazozitenda unajua kabisa moyoni Roho Mtakatifu anakuhukumu kwamba mbona wewe unatenda dhambi hii halafu wewe sio wa upande huo. Na kama unaona niko hivyo, basi kaa chini, unaweza ukabadilisha maisha, unaweza ukabadilisha maisha tayari ukabadilika ukawa mtu mwema, ukaacha dhambi zile na tayari ukaanza kumtumikia. Mbona tunaona hata kwenye Biblia mifano mizuri tu. Alikuwepo Sauli. Sauli alitenda maovu mengi sana. Sauli alikuwa muuaji katika Biblia. Ukisoma Matendo pale, Matendo sura ile ya 7 utamkuta Sauli. Ukisoma Matendo ile sura ya 9 utamkuta Sauli. Lakini baadaye pamoja alikuwa anatenda mambo mabaya ya kuwafunga watu waliokuwa wamemwamini Yesu na kuwaua kama Stefano. Alikuwepo wakati wa mauaji yale ya kumua Stefano. Lakini tunaona nini kilichokuja kumpata Sauli katika ile Matendo sura ya 9, ukisoma kuanzia mwanzo, ukianzia pale mstari wa kwanza pale na kuendelea pale mstari wa 10, utakuta ni sehemu ambayo inamuelezea Sauli ni jinsi gani ambavyo alikutana na Yesu sasa pale katika safari yake kutoka Yerusalemu kwenda Dameski. Wakati akiwa njiani, akiwa barabarani na wasafiri wenzake, ndipo Yesu akamtokea kwa njia ya nuru. Alipopata ile nuru ilivyomtokea, alianguka chini. Akasema, ni nani wewe Bwana? Akasema, ni mimi Yesu, wewe unayeniudhi. Kumbe mtu anaye waudhi watu wanaomwamini Yesu, maana anamuudhi Yesu moja kwa moja. Hiyo sauti ilitoka mbinguni. Na sasa akamwambia, basi endelea na safari. Alikuwa kipofu pale pale, akaendelea na safari huku ni kipofu, na akafunga mpaka siku 3, akafika Dameski. Ndipo mtumishi wa Mungu Anania alipotumwa na Mungu akasema, nenda kamwekee mikono Sauli, maana yuko Dameski. Na sasa Anania akasema, mbona si huyu huyu Sauli amekuwa akiwaua watumishi wako? Akasema, nenda kamwekee mikono. Kile ni chombo kiteule. Kumbe mtu anaweza kawa ni chombo kiteule, halafu kumbe anatumikishwa na shetani. Tunaona baada ya kuwa Sauli amempokea Yesu, alianza kazi kule kule Dameski. Watu wakaanza kumkimbia, lakini kumbe yeye tayari ameshabadilika, ameshakuwa mtoto wa Mungu. Alimhubiri Yesu sio kama vile alivyokuwa, akawa kiumbe kipya. Akawa sasa yale ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Akaanza upya kumtumikia Yesu, na watu wakaanza kuona kwamba huyu kumbe amekuwa mwenzetu, wale walikuwa wanamwamini Yesu. Tunaona amefanya kazi kubwa, amemhubiri Yesu mwanzo mwisho, ameandika vitabu vya Biblia vimefika 13. Ni nyaraka zote zile zinaelezea ukuu wa Mungu, ni jinsi gani Mungu ambavyo anawapenda wanadamu na jinsi ambavyo anapenda kuwaokoa. Hakika hata wewe unayesikiliza, hata kama hujampokea Yesu, nafasi bado ingalipo. Mungu amekaa kwenye kiti cha neema sasa hivi. Bado neema ni kubwa, ni kubwa sana kwa wanadamu, lakini ipo siku ule muda utakapofika ambapo Mungu ataacha kukaa kwenye kiti cha neema, atakaa kwenye kiti cha hukumu, ndipo ambapo wanadamu wataanza kulia sasa, maana kila mmoja atawekwa kulingana na matendo yake aliyotenda hapa duniani. Chunguza matendo yako. Je, yanampendeza Mungu au yanamchukiza Mungu? Ni vyema matendo yako yampendeze Mungu kuanzia sasa, ili uweze kuendelea na tayari. Usifungamane na watu kwa njia isivyo sawasawa na wale waovu, kwa maana ya kwamba wewe sasa ni mteule wa Mungu, kama vile ambavyo Sauli Mungu alisema huyu ni mteule wangu, ni mteule wangu. Alitenda maovu, lakini anasema ni mteule wa Mungu. Maana yake kazi yake mbele yake ilikuwa ipo kubwa. Na tunaona alihubiri, watu wengi wakaokoka. Alipitia mateso mengi, lakini watu wengi waliokolewa. Tunaona hata alivyochukuliwa, ukisoma Matendo kuanzia 21, 22 mpaka ile 28, inamzungumzia yeye tu alivyokuwa amekamatwa na Wayahudi, akakamatwa na mpaka anasafirishwa kwenda Rumi kule, Roma kule ambako alipelekwa na hadi akafungwa gerezani. Aliweza kuandika vitabu vizuri tu, vitabu cha Waefeso, kitabu cha Wafilipi, Kitabu cha Kolosai na kitabu cha Filemoni ni vitabu ambavyo Mtume Paulo aliviandika akiwa gerezani. Fikiria mtu yuko gerezani lakini bado anamtumikia Mungu. Haoni sababu ya kuacha, haoni sababu ya kukata tamaa. Je, wewe hata hujafika gerezani, lakini unaonaje kumtumikia Mungu kama sio furaha kubwa? Angalia utende kama Mungu anavyopenda. Umtumikie Mungu, kwa kuwa imeandikwa katika Yohana Mtakatifu sura ya 12 na mstari wa 26, anasema wale wanaomtumikia Yesu wamfuate mpaka pale alipo, na wakimfuata pale alipo ndipo sasa Mungu Baba yeye atawaheshimu. Yaani Mungu wa mbinguni aliyeumba vitu vyote anawaheshimu. Kama Mungu wa mbinguni akikuheshimu, wewe unafikiri itakuwaje? Itakuwa ni heshima kubwa sana, tofauti na jinsi ambavyo umeshawahi kuona. Maana mbingu zinakuheshimu. Kama mbingu zinakuheshimu, maana yake malaika wanakuzunguka, wanaweza kukulinda. Kitu unachokifanya unaongozwa na Roho wa Mungu ili ufikie hatima yako. Sasa ndugu mpendwa msikilizaji, ebu pokea, anza tu kuchukua hatua ambazo ni vyepesi tu, maana baada ya kusikia ujumbe huu ni wewe kuchukua hatua na kuona kwamba pale ambapo nilipo ninaweza kugeuka, na tayari ile neema iliyofunuliwa kwa watu wote kama ilivyoandikwa katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 bado ipo. Chukua hatua sasa, usisubiri kesho wala kesho kutwa. Tazama, wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa, kwa kuwa wewe ukichelewa, shetani anachukua hatua ya kukuingizia roho ya mauti ambayo inaweza kukutoa duniani, halafu ukafa ukiwa bado hujampokea Yesu, na ikawa ni hatari ambayo umejitengenezea maisha yako ya umilele na umilele na umilele na umilele isiyo na mwisho. Ndugu msikilizaji, ni vyema upige hatua, uanze kupiga hatua kwenye ngazi ya kwanza kuelekea kule mbinguni. Najua Yakobo alionyeshwa ngazi inayotoka mbinguni juu mpaka duniani, ambayo sasa akaona ngazi ile kubwa kabisa. Utasoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile 29 ambavyo Yakobo aliona na akaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Wale walikuwa wanashuka maana yake ni zamu yao kushuka hapa duniani waje kufanya kazi. Wale wanaopanda mbinguni maana yake zamu yao hapa duniani imeisha, kwa wanapanda mbinguni. Unaonaje ndugu mpendwa, wale malaika wanaoshuka washuke kwako katika maisha yako ili wakuletee furaha pale penye huzuni, ili pale ambapo umeumia wakuletee matibabu ya kiroho, ujisikie faraja, amani ya Kristo ikajae ndani yako siku zote za maisha yako, na sio wewe tu, hata vizazi vinavyofuata, kwa watoto wako na wajukuu na vizazi vinavyoendelea. Utakuwa umeanza vizuri na Mungu kama ambavyo Yakobo alivyokuwa ameonyeshwa wakati ule amelala ameegamia lile jiwe, na ndivyo ambavyo lile jiwe akalichukua akalisimika pale akalipaka mafuta, na tunaona baada ya safari yake alirudi tena akaja akajenga madhabahu pale, akawa anamtumikia Mungu siku zote, na ndio maana mpaka leo hii tunamwita ni baba yetu wa imani. Tunao mababa wa imani watatu. Tunaye baba yetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo huyu ambaye aliweza kuonyeshwa. Kwa hiyo ni vyema mtumikie Mungu siku zote za maisha yako. Usichanganye. Mungu hapendi kuchanganya, kwani nuru na giza vinawezaje kuchanganywa? Tazama, kama ni mchana giza haliwezi kusogea, kama ni usiku maana yake nuru haiwezi kusogea. Kwa hiyo giza inabaki kuwa giza. Wale wa shetani wanaonyesha wako gizani, lakini wale walioko upande wa Kristo wako nuruni, kwa kuwa yeye kwanza ni nuru, ni nuru inayoangaza duniani. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura 8 na ule mstari wa 12 amesema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo yeye ni nuru inayoangaza, ila wengine wako duniani lakini bado wako gizani. Kwa hiyo sio hawajawa chini ya nuru ya Yesu Kristo. Na sisi ambao tumempokea Yesu ametufanya kuwa nuru. Ukisoma Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 14, 15 na 16 ameelezea kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, na kama umempokea Yesu wewe ni nuru. Kwa hiyo nuru iangaze duniani. Huwa nuru haiwekwi chini ya pishi, haiwekwi chini ya meza, haiwekwi chini ya kitu fulani kikafunikwa. Nuru ikae milimani, iangaze kote, ili watu waone matendo mema ambayo Mungu alitukusudia kwayo, ili tuweze kuyatenda, ili siku zile za malipo anapokuja, kama alivyosema katika ile Ufunuo sura ile ya 22 na mstari wa 12 kwamba anakuja na package ya taji kuwalipa kila mtu na matendo yake. Basi tukalipwe sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na matendo yale ambayo tumeyatenda mbele zake. Kwa hiyo ni muda wetu na saa yetu ya kutumika tungali na uhai hapa duniani. Mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Wewe ni mzima, amekupa afya nzuri, amekupa akili njema, amekupa maisha mazuri, amekupa mwili mzuri. Mtumikie Mungu katika hayo ambayo amekupa. Alianza kukuchagua wewe, wewe hujamchagua. Ndio maana amekuumba na ndio maana amekuweka hapa duniani ili uweze kuishi kwa mapenzi yake na makusudi yake. Tuishi katika mapenzi yake. Tukiishi katika mapenzi yake, hakika wito wa Mungu hauna majuto. Hakika karama za Mungu hazina majuto, kama ambavyo amesema katika Warumi 11 na ule mstari wa 29 kwamba karama za Mungu na wito wa Mungu hauna majuto, ni furaha na amani tele katika maisha yetu. Furahi na Yesu siku zote, maana yeye ni wa furaha tu, yeye ni wa amani tu. Yeye anazidi kutuombea katika, kama alivyosema katika Warumi 8 na ule mstari wa 34 na 5. Anasema yeye yuko kwa Baba, amekaa upande wa kuume wa Mungu. Yeye anaendelea kutuombea, na kwa sababu alipaa juu akaenda na ule mwili aliokuwa ameuvaa, hakuuacha ule mwili, alipaa nao. Sasa yupo pale anatuombea siku zote ili tuweze kusimama. Kwa hiyo wewe msikilizaji, kama unamkimbia Mungu ni wewe. Yeye Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jifunzeni, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye alishamaliza yote pale msalabani. Hakuna alichokiacha, yote alimaliza. Na kwa kuwa alimaliza pale msalabani, basi imebaki juu yetu sisi tuweze kusimama kwa muda mfupi tulio nao. Unajua, mtu wa kwanza alikuwa Metusela, aliishi miaka 969. Huyu ni mtu wa kwanza. Na katika kizazi chetu hakuna mtu anaweza kaishi miaka hiyo. Tumepewa miaka ya kuishi ni miaka 70, tukiwa na neema. Lakini kama itapita ni miaka 80, ikipita kidogo labda inaweza kufika 100. Lakini ndugu msikilizaji, muda tulionao ni mdogo sana. Tazama Mungu, kwa Mungu siku moja kwetu sisi ni miaka 1000. Ina maana nusu siku kwa Mungu, nusu siku kwa Mungu hapa duniani sisi ni miaka 500, na robo siku kwa Mungu sisi hapa duniani ni miaka 250. Kwa hiyo hatuna hata robo ya kuishi duniani, kwa sababu kwa maana kwamba robo ya siku kwa Mungu sisi ni miaka 250. Nani leo hii ataishi miaka 250? Lakini shetani amewajaza ufahamu ambao sio ni wa kiuongo, sio halisi, kwamba mtu anaishi kama vile anaishi miaka 300, kama vile anaishi miaka 400, kama vile ameishi miaka 500. Hapana. Kuanzia ile Mwanzo sura ya 6, wakati ule wanadamu walipomkosea Mungu kwa kiwango kikubwa, walipotenda dhambi, tazama harufu ya dhambi kamfikia Mungu. Mungu aliamua kupunguza miaka ya kuishi, akatoa miaka aliyokuwa anaishi miaka mirefu, akaipunguza mpaka miaka 120. Lakini pia tunaona katika Zaburi sura ya 90 ile na ule mstari ule wa 4, mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10, ameeleza kwamba tayari amepunguza ile miaka ya kuishi, kwamba miaka 70 mpaka 80 kwa neema. Ukianzia mstari wa 10 ule utasoma utaelewa vizuri, imefafanuliwa. Sasa ndugu, kwa nini uchelewe? Na unajua kabisa miaka ya kuishi sio mingi sana. Unaona kabisa dunia ilivyokaa, dunia ambavyo shetani ameichafua, ameiharibu kwa kila kona. Ameweka mawakala wake, ameweka wachawi. Kwa hiyo yeye shetani anajitahidi kufanya kazi kuiharibu dunia tofauti na jinsi Mungu alivyoumba na vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kumweka Adam na Eva katika ile bustani ya Edeni. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu wakamuumba mwanamke na mwanaume. Ukisoma mbeleni utaona sasa katika siku ya 6 alimuumba Adam. Alivyomuumba Adam, na sasa pale akasema Mwanzo na ule mstari wa